Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Nataka uondoke hivyo.
Eh, mimi ndo naondoka hivyo.
Sasa mke wangu wahi kurudi basi na wewe.
Haikuja lakini mume wangu si unajua naenda kusuka yebo. Yebo, yani mstari mmoja unachukua masaa 4 au 5.
Ah, mke wangu.
Ukweli mume wangu.
Sasa mke wangu, mimi nakupa masaa haya 5 ila wahi kurudi.
Haya mangu mimi naenda, lakini nikichelewa upike.
Basi. Basi mpaka ujue majirani wajue mimi napika mke wangu na mambo gani hayo?
Haya basi.
Ah, basi wahi sawa.
Haya bye.
Ah, basi mke wangu huku nyuma na kiburuja, basi shangaa huyu anaanza kucheza naye moja mbili tatu tena. Masaa 5 ni mengi.
Odi.
Karibu.
Habari zenu kina dada?
Nzuri.
Za hapa.
Nzuri, karibu dada.
Asante.
Unataka huduma gani?
Nimekuja kusuka.
Nywele gani?
Nimekuja kusuka yebo yebo.
Ah, huduma zetu ni nzuri wala hazina masaa mengi.
Haina shida mama, nimeshaaga huko nyumbani.
Haya, karibu.
Waniaje?
Shwari vipi?
Fresh.
Safi hale.
Kama mwanangu nilikuwa naelekea hivi mara moja ila nikapita hapa nikawachekia masaa zangu. Unajua nini? Kama niulize swali moja hivi, kusuka yebo yebo inachukua masaa mangapi?
Yebo yebo ni lisali moja tu, ikizidi sana ni mawili.
Sasa mbona mke wangu kaondoka leo siku ya tatu? Yaani siku ya tatu leo hajarudi. Anaenda kusuka yebo yebo.
Utakuwa umeibiwa huyo.
Ameibiwa?
Umeibiwa hapo.
Yebo.
Wameshapitishwa hivi tu ndugu yangu.
Sisi nikamcheki wapi? Nikamcheki saluni si wapi sasa.
Ni lisali moja tu inaisha hiyo.
Inabidi wewe kamcheki tu hapo saluni.
Basi haina noma, moja tu sijui niende kumcheki saluni si wapi.
Fanya hivyo.
Basi poa mwanangu.
Pole sana rafiki yangu.
Pole.
Haina noma. Fresh.